Ni katika hafla ya kuwazawadi wanafunzi bora katika shule ya sekondari ya Mahandakini iliyohudhuriwa na wazazi pamoja na viongozi wa eneo hilo kwa nia ya kuwatia motisha wanafunzi na walimu. Baadhi ya wanafunzi walizawadiwa na sare za shule, vitabu vya ziada na vya masahihisho miongoni mwa zawadi nyingine ili kutathmini ubora wao kitaaluma.
Textbook kwa class zimekuwa problem. Tumekuwa tukishare 3 to 4 people, but now tumepewa revision books. Nitaweza kumanage time yangu niweze kusoma vizuri.
Katika siku ya leo vile vile tumeweza kuzawadisha watoto. Katika kupeana hizi zawadi ni kwamba tunataka kuangalia ile ambayo tunaita mentorship kwa watoto na motivation.
Wanafunzi wanaoishi mbali na shule pia walizabuniwa baiskeli ili kupunguza umbali mrefu na kuchelewa kufika shuleni.
Siku ya leo nimekuwa na furaha sana, tumepewa baiskeli na baiskeli hizi zitapata kutusaidia kuokoa muda na kufika shuleni mapema. Pia tuta minimize muda wetu wa kutembea tembea, so tutakuwa na more time kusoma darasani.
Katika shule hii ya sekondari na vile vile shule ya msingi ya Mahandakini tumeweza kuwazalisha watoto baskeli. Kwa shauri wengi katika wao wanatoka sehemu ya mbali.
Kwa mujibu wa afisa wa CDF tawi la Taveta, shule zitakuwa zikipata mitihani za tathmini endelevu yaani CAT bila malipo ambazo zitakuwa zikichapishwa kwa wingi katika eneo bunge hilo, tofauti na awali ambapo mitihani hizo zilikuwa zikinunuliwa. Haya yanajiri baada ya kaunti ya Taita Taveta kuwazabuni takriban wanafunzi 7,000 shilingi milioni 40 ili ikiwa ni awamu ya pili baada ya takriban wanafunzi 11,000 kufaidi shilingi 60 katika awamu ya kwanza.
Taendelea baadaye. Si mmekubali jamani? Kwa hivyo.